Takwimu zinasema kwa matumizi ya chokaa jumla ya dola milioni 400 zinatumika katika kuagiza kununua mbolea, lakini kama chokaa ikitumika ipasavyo kwa wakulima mbalimbali, hasa kwa mahitaji ya hekta milioni 4.7 ambazo zimeathirika na asidi, utaenda kutumia only milioni 70 kwa ajili ya kutumia kuagiza mbolea mbalimbali. Kwa hiyo unakuta kuna advantage kubwa tunaenda kuitengeneza, hasa kupunguza matumizi ya mbolea zisizo za lazima ili kupambana na hii asidi. Wakulima wengi wamekuwa wakifanya hivyo, anatumia mbolea na pampu kiasi kikubwa ili walau afanye probability ya mmea uchukue, lakini kumbe udongo utakiwa ufanyiwe treatment. Kwa hiyo tunaenda kuutibu udongo ili tuweze kupunguza matumizi yasiyo ya lazima na tupate tija inayotakiwa. Kwa hiyo ubora wa chokaa hii bila shaka yoyote unaenda kuungana na usawa wa ubora wa chokaa nyingine ambazo tayari majaribio yake tumeshayafanya na akapelekea kuongeza tija ya uzalishaji. Kwa mfano, tumefanya katika vijiji 37 kwa mkoa wa Songwe chini ya ufadhili wa Tanzania Agricultural Development Bank tukishirikiana na kampuni za mbolea na utafiti kilimo Uyole ambao tuliongoza hilo zoezi, tukapata tofauti ya uzalishaji zaidi ya asilimia 30 ya ongezeko la uzalishaji wa mazao katika mahindi kwa kutumia chokaa. Ulikuwa unatumia mbolea kwa kiasi cha mifuko mitatu au minne ya mbolea za kupandia ili uweze kupata dozi kamili ya uzalishaji wa viazi. Umefanya hivyo na ukapata viazi katika tija inayostahiki. Maana yake ni kwamba kuna mbolea kiasi kikubwa ilikuwa ikishikiliwa na hizi sumu, na matokeo yake kufanya utumie gharama kubwa ili uweze kufikia malengo ya uzalishaji. Sasa kwa kutumia utaratibu huu, matumizi ya mbolea mbalimbali itaenda kupungua kwa ujumla wake. Kwa hivi sasa kwa wakulima wa zao la parachichi, nao wanahitaji kutumia chokaa katika shina moja walau kilo 3 mpaka 4. Chokaa hii ukiitumia hauhitaji kuweka tena mwakani, ni katika kipindi cha miaka 5 mpaka 6 tunaweza kupima tena tuone kama ile neutralizing value, uwezo wa kuendelea kupambana na asidi umepungua. Kama umepungua, basi tutarudishia kidogo. Kwa hiyo kwa mara moja ukiweka dozi iliyopendekezwa hauweki tena katika kipindi cha miaka 5.
Jukumu letu TARI Uyole, sisi tuna mazao ambayo ni mandeti zetu. Shirikiana kwa sababu tumeshasema kuna changamoto ya tija imeshuka. Kwa hiyo tija ikishuka lazima na mambo mengine yataenda vibaya. Kwa hiyo kwa kushirikiana, ina maana tunacholenga zaidi hata kutibu hii afya ya udongo ni tunalenga kuibadilisha ile tija kwa mkulima. Kwa sababu mtu mwingine anaweza akawa anapata magunia 100 kwenye eka 100, lakini mwingine anapata gunia 30 kwenye eka moja. Kwa hiyo huyu tunaangalia ile kwa eneo unapata kiasi gani, kwa sababu tunajua tija ikiongezeka lazima utakuwa umeboresha kipato cha ile kaya, lakini utaboresha lishe yao, lakini utaongeza kazi kwa vijana na wanawake, lakini kingine hata tutachangia ukuaji wa pato la nchi, lakini pia tutasaidia kupunguza zile fedha nyingi za kigeni zinazotumika kuagiza mazao mbalimbali nje ya nchi. Kwa mfano ngano sasa hivi tunajitegemea kama asilimia 10 tu, 90 tunaagiza. Kwa hiyo ina maana tija ikiongezeka ya zao la ngano tutapunguza zile fedha nyingi ambazo tunaziagiza, na zikipungua ina maana ile miradi mikubwa ambayo Mheshimiwa Rais angependa ikamilike kwa wakati inakamilika kwa wakati na wananchi tunakuwa na maisha bora.
Lakini sasa leo tunaenda kuwapelekea bidhaa ambayo inaenda kutoa suluhisho chokaa ya mazao. Jukumu letu kubwa ni kwamba tunatakiwa sasa tuipeleke kwa wakulima, lakini vile vile tunatakiwa tuweke majaribio ambayo wakulima watayaona na watalinganisha kwamba mahali ambapo imetumika chokaa ya mazao matokeo yakoje na mahali ambapo haijatumika hii matokeo yakoje. Kwa hiyo katika ulinganisho ule mkulima utamfanya sasa aweze kuhamasika kutumia bidhaa hii.
Katika eneo la kupanua bidhaa tofauti tofauti tunao uwezo wa kuzalisha, ikiwemo hii bidhaa ya chokaa mazao. Na katika hili tumejipanga kuweza kuzalisha, na kwa siku sisi tuna uwezo wa kuzalisha bidhaa zote zaidi ya tani 2800.
Our commitment is a production capacity zaidi. Yes, you mentioned this. Okay. So our commitment here is to make sure that our production capacities will not be the limit to avail the product to the market. This is our commitment here. I believe we are having a very good talent people working at Mbeya Cement. They are all local. They are all good mwananchi, let me say. Okay, they are supporting and learning and growing. I'm fully confident that we will be able to deliver to the market.
Kama mnavyofahamu, mikoa ya Nyanda za Juu Kusini inasifika kwa uzalishaji mkubwa mazao ya nafaka ikiwemo kunde, mboga mboga na matunda, mazao makuu ya biashara kama vile chai, pareto, kahawa na kakao. Vile vile ni moja ya zao la kibiashara ambapo linapatikana katika mkoa wetu wa Mbeya, pamoja na mazao ya mafuta kwa maana ya alizeti. Pamoja na uzalishaji huu mkubwa wa mazao hayo, tija katika uzalishaji bado ni mdogo ikilinganishwa na tija inayoweza kufikiwa katika uzalishaji kwa maana ya potential productivity. Endapo wakulima watafuata kanuni za kilimo bora, basi bila shaka uzalishaji na wenyewe utakuwa ukiongezeka. Ndugu washiriki, moja ya sababu zinazosababisha kushuka kwa tija katika uzalishaji wa mazao mengi ni kupungua kwa rutuba ya udongo katika maeneo mengi ya mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia Wizara ya Kilimo imejikita katika kuendeleza sekta ya kilimo ikiwemo kusisitiza upimaji wa afya ya udongo. Katika tafiti za hivi karibuni zinaonyesha kuwa virutubisho vikuu vya udongo kama vile nitrogen, phosphorus na potassium, calcium, sulfur pamoja na virutubisho vidogo kama vile boron na zinki vimepungua sana kwenye udongo. Aidha, kiwango cha HP ya udongo katika maeneo mengi ni kidogo na kufanya udongo kuwa na asidi nyingi. Hali hiyo huathiri upatikanaji wa virutubisho vikuu na vidogo na kuathiri ukuaji na uzalishaji wa mazao mbalimbali katika sekta nzima ya kilimo. Napenda kusisitiza nitoe wito kwa wakulima watumie chokaa hii ambayo leo tunaizindua muda mfupi kutoka hivi sasa, chokaa hii ya kilimo ili kuwa na kilimo endelevu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.